Mtazamaji wa Manara TV, ni kualike siku nyingine tunazungumza michezo. Langu jina ni Umu Mdoe, nyuma ya kamera yuko Stanislaus Mapicha. Hii ni Manara TV na leo nimepata nafasi ya kufika hapa kuzungumza na shabiki kindakindaki kama sio lialia wa klabu ya wananchi Young Africans, si mwingine ni Kizinga. Mengi tutazungumza na yeye hapa, lakini pia mengi nitamuuliza kuhusiana na mwenendo wa timu yake ya wananchi Young Africans ambao ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mechi 23 ambazo wamecheza, takriban mechi 7 zimesalia kutetea ubingwa wao. Vipi wanaiona nafasi ya Yanga kutetea ubingwa wao au baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji pale tayari kama wameshaparanganyika? Lakini pia wamepangwa kwenye hatua ya nusu fainali dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa katika dimba la CCM Kirumba tarehe 21 mwezi wa 6 2026. Kizinga, mambo vipi?
Naam. Poa, mambo.
Poa, uko poa?
Niko fresh.
Habari za masiku?
Safi bwana.
Mbona kama mnyonge mnyonge?
Ah, mimi niko vizuri.
Ni matokeo ya Dodoma Jiji bado yanakuathiri kwenye akili yako?
Hapana, hapana. Sehemu ya mchezo, matokeo ya Dodoma Jiji hatukuyapokea vizuri, tuliumia, lakini ndio football, lazima ukubali. Chochote kinatokea, unaweza ukapoteza mchezo, ukashinda. Tumezoea kushinda, hatukuzoea kufungwa, lakini kwa sababu ni football lazima uheshimu. Tunashukuru tulipoteza, lakini kupoteza kwa Dodoma Jiji sio kupoteza kwenye mbio za ubingwa. Bado tunaendelea kushikilia msimamo wa ligi kwa kuongoza kwa alama 2 juu. Kwa hiyo bado tupo kwenye matumaini ya kuchukua ubingwa na kutetea taji letu.
Kizinga, mpaka dakika 90 ya mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, wananchi mlikuwa mbele kwa magoli 2-0, lakini dakika 90 na zile za nyongeza mambo yakagawanyika mpaka full time, Dodoma magoli 3, Yanga Afrika magoli 2. Ulikuwa kwenye hali gani wakati unatazama mchezo na mpaka dakika 90 zinatamatika mmedondosha alama zote tatu?
Kwanza nilikuwa kwenye hali mbaya kwa sababu ilikuwa ni surprise. Kwa sababu naongoza goli 2, lakini sio tu kuongoza goli 2, nafanya msako wa maana sana. Prince Dube chance takriban 6-7, yani za goli kabisa unaona, lakini anakosa. Lakini nikawa najipa moyo kwamba nitapata goli lingine, nitapata goli nyingi tu za kutosha. Lakini haikuwa hivyo, mpira uliamua. Walifanya mabadiliko, wachezaji walikuja. Sisi tumepata nafasi nyingi hatukuzitumia, lakini wao wamepata nafasi chache wamezitumia. Na mpira uko hivyo. Unaweza ukatumia ukapata nafasi takriban hata 10, usitumie hata moja, lakini mpinzani wako akapata 2, akatumia au moja akatumia na ikampa ikamlipa. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo. Nilikuwa najisikia vibaya sana.
Wakati Yanga Afrika wanarudi, mchezaji aliyekuwa akizungumzwa sana au akitajwa akiimbwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto.
Naam.
Na wakati mnakwenda kuwapokea, wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye ulikuwa unazungumza na Mwamnyeto, mmeshikana mikono.
Naam.
Ulikuwa unazungumza naye nini? Alikuwa anakuambia nini na ulikuwa unamwambia nini?
Kwanza mara baada ya mchezo kumalizika, niwaombe radhi tu waandishi. Wako wengi walitaka tuzungumze kuhusiana na namna ilivyokuwa, lakini kwa kuwa sikuwa kwenye hali ya kuzungumza, nilikuwa niko tofauti, niliwaomba tukutane kesho. Lakini mara baada ya kuwa nimekwenda kwenye mapokezi ya timu ndo nilipanga kuja kuzungumza. Lakini mara baada ya kukutana na mambo mengi mitandaoni, lawama zikiwa nyingi, maneno yakiwa mengi, simu zikiwa nyingi kuhusiana na Bakari, kuhusiana na nini, Diarra, Dube, basi mimi niliona ni vyema nifike katika mapokezi ya timu, nikabahatika kuzungumza na Bakari. Nilichomwambia ilikuwa ni maneno machache tu. Nilimwambia tu kwamba Bakari, huu ni mpira na wewe ndio sehemu pekee ya wanaotengeneza furaha ya wanayanga. Kwa hiyo tunakuomba usiyasikilize maneno ya aina yoyote, kwa sababu mashabiki wao wanachojua ni tu ni kushinda, hawajui kuna makosa ya kimchezo. Kwa hiyo hayo ni makosa ya kimchezo, yasikutoe mchezoni. Endelea kusimama imara, endelea kutupambania, sisi tunakutegemea. Kumbuka wewe ndio uliyetupa alama moja kwenye uwanja mgumu pale Mbweni. Yaani nilivyomwambia tu vile akaniambia da, asante kapteni, akanipiga mpaka kifuani. Alifurahi, maneno tu machache. Yes, kwa sasa tena akaendelea kuwa mengi. Unajua tuko tofauti. Hata ukimsikiza Kevin Nashon alikuwa anasema mchezaji hutakiwi kuyabeba maneno ya mashabiki, kwa sababu yale ni kama comment inayoishia kwenye ukurasa wa mtu, hayawezi kuleta athari yoyote. Nilimsikiliza, lakini mchezaji kuna namna, yani mapokezi ujue. Mimi ni Bakari Nondo, wewe ni Kevin Nashon, maybe wewe unaweza ukapotezea, si ndio? Lakini mimi naweza nikaliweka moyoni kutokana na kile ninachokuwa naambiwa. Yes, kwa hiyo Bakari hakuweza kuyastahimilia yale maneno kwa sababu yalikuwa anakuja, wengine wanamfuata DM, wengine wanamtumia message, wengine wanafanya hivi, hakuweza kustahimili. Mimi sikuweza kumlaumu kwa sababu ni binadamu na binadamu tuko tofauti, kila mmoja ana mapokezi ya jambo vile anavyokuwa na, yani vyovyote tu linavyokuja, kuna mwingine anaweza akalichukulia Tempo ya juu, mwingine akalichukulia ya chini, hivyo tu. Kwa hiyo tunashukuru tu kwa sasa limekwisha.
Kizinga, Misimu mitatu iliyopita katika mechi sita ambazo mmekutana na mtani wenu Simba, mlipata ushindi wa 100%.
Naam. Yeah.
Alama tatu, alama tatu, mliwafunga mara sita mfululizo. Lakini msimu huu mechi ya kwanza Zanzibar sare, kwenye Muungano mkapoteza, mechi ya pili raundi ya pili kwenye ligi kuu mkatoa sare pale Mbweni. Ni kama sasa Simba tayari wanaanza kurejea kwenye ufalme wao na Yanga msimu huu hamna nguvu za kumfunga Simba.
Kwanza niwapongeze Simba kwa namna ambavyo wamefanya mabadiliko, kwa namna ambavyo wamefanya usajili wa dirisha dogo. Ni usajili kiukweli umewalipa na kuwarejesha kwenye matumaini. Lazima tuwapongeze. Lakini pia vile vile sisi wenyewe tulikuwa tunahitaji kwamba tunaitaka Simba kupitia management yake ifanye usajili mzuri. Tumechoka kuwafunga, tunahitaji japo kidogo watupe changamoto, watupe challenge. Si unajua zile, kwa sababu mara ya ngapi tumekutana naye? Mara ya sita mfululizo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kilio chetu au maneno yetu wao waliyasikiliza na wakayafanyia kazi, wakafanya maboresho, wamesajili dirisha dogo wachezaji wazuri ambao wamekuja kuleta nguvu kwenye kikosi chao. Kwa hiyo tunawapongeza, lakini inaendelea kutupa nguvu ya sisi kupambana kwa sababu kwa maboresho waliyofanya tumepambana takriban michezo ukiachana na ile sita miwili ya ligi ni kwamba wametoa sare. Kwa hiyo takriban michezo 6, 7, 8 wameshindwa kupata alama tatu. Wamesalia kupata alama mbili, umeelewa? Kwa hiyo ni kiasi gani wanaendelea kukua, wanaendelea kuimarika, wanaendelea kutusogea. Kwa hii alama moja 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 moja, maybe baadaye wanaweza wakaja wakaleta ushindani wa kutosha zaidi hata kupata alama tatu. Ni sehemu ya mchezo, ni maandalizi. Kwa hiyo tuwapongeze, lakini bado tunaendelea kushika utawala wetu kwa sababu tuna timu imara, tuna wachezaji wengi ambao wamekaa kwa pamoja muda mrefu, lakini kwa kuwa na wao wamekaa kwa muda mfupi, wameonyesha kitu, lazima tuwapongeze.
Mpo mbele kwa alama 2 dhidi ya Simba Sports Club. Mmebakisha mechi saba, mmebakisha mechi saba. Mechi zao wenyewe anakuambia ni mechi mchekea. Tukija kwako wewe, mechi ambazo zimesalia takriban mechi saba. Mechi gani ambayo unaihofia zaidi kwamba huenda mechi hii ikaleta upinzani mgumu kwa timu yangu?
Kwanza nikushukuru kwa swali lako zuri, na hii nitumie nafasi hii kusema na wanayanga. Umeuliza swali zuri sana kuelekea kwenye mechi saba zilizobaki. Lazima mwana Yanga popote ulipo utambue kwamba kwa sasa kila mchezo kwetu ni fainali, kila mchezo kwetu ni dabi, kila mchezo kwetu ni vita kubwa sana. Ni vita ambayo tunasema ni machozi, jasho na damu. Ni tunatakiwa tukapambane kweli. Nitumie nafasi hii kuwaomba wanayanga, sio tu tuwaachie wachezaji, sisi pia tunatakiwa kusapoti timu kwa namna yoyote ile, nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye. Hizi alama mbili ni alama za kushikilia kweli kweli. Wapinzani wetu kuna namna wanafanya fitina kuhakikisha sisi tufeli. Kuna namna wanapambana ili wao washinde michezo yao yote, na sisi tunatakiwa kucheza. Wanakuambia ukiudharau mwiba utakuchoma. Tuliwadharau Dodoma Jiji wakatuchoma kama mwiba. Leo hii tunakwenda kukutana na Singida Black Star. Ni waombe wana Yanga, twende tukajae kwa wingi katika uwanja wa KMC kwa lengo la kuwasapoti wachezaji wetu kwenda kupambana kusaka alama tatu. Kila mchezo kwetu ni vita, na niwaambie kitu kimoja, wale wote ambao wanamiliki matawi yaliyoko hai na yale ambayo yako hai, mnasafiri kwenda sehemu yoyote kwa ajili ya kuisapoti timu, shika maneno yangu, kaeni chini, kaeni chini, muangalieni kiasi gani katika vita ya nje ya uwanja mnaweza kupambana. Nadhani nikisema hivyo utakuwa umenielewa. Tuna mchezo miwili migumu mno, ni michezo ambayo itakuwa inaleta hatima ya ubingwa wetu. Tunacheza na Azam kwenye michuano ya CRDB Federation. Azam FC akitufunga sisi, maana yake tumelikosa kombe ambalo tulikuwa tunalitetea. Tunakwenda kucheza naye kwenye mchezo wa ligi, akitufunga sisi, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata kombe la ligi kuu tunakuwa tumepoteza. Kwa hiyo niwaambie, Azam FC ameshikilia makombe yetu mawili. Azam FC ndo hatima ya Young Africans kwenye michezo hiyo miwili. Kwa hiyo ni vyema tukahakikisha tunakwenda kupambana ndani na nje ya uwanja. Mimi naamini Yanga ni kubwa sana, itaendelea kufanya ilivyofanya na utawala wake.
Ni kweli kwamba mashabiki wenye pressure zaidi hapa nchini Tanzania sasa hivi ni mashabiki wa Yanga kulingana na namna ambavyo performance nzuri ya mtani wenu Simba anayoionyesha.
Pressure ya Yanga kutokana na performance ya Simba, hilo linaweza likawezekana, kwa sababu wako wengi wanapiga simu wanakuambia mnyama anakuja sana, mnyama yuko resi. Sawa, yuko resi, na sisi kwani situpo resi? Kupoteza kupo. Tumecheza sisi kabaki alama moja, unakumbuka? Alama moja ilikuja ikapanda ikaenda mpaka kuwa tano. Tano imetoka imerudi imeshuka imekuwa mbili. Ndio ligi inatakiwa kuwa hivyo, ligi marathon lazima tukubali. Kwa kuna wakati tukumbuke Mimi nataka niwaambie wana Yanga, kumbuka wakati wewe unafurahia, kumbuka kwamba kuna wakati napo utapata maumivu pia. Utapata maumivu pia. Kwa hiyo lazima tupambane. Ujio wa Simba anatafuta ubingwa, anasubiri sisi tuanguke, yeye apate ili aweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tukidelay tu basi ubingwa anauchukua. Lakini pia tuwaombe wachezaji waendelee kupambana kwa sababu yetu. Pale ambapo mashabiki tunakosea, wasitunini waendelee kufanya kazi kwa sababu sisi ni mashabiki. Na yote kwa yote, unajua shabiki ni mtu wa namna gani. Shabiki ni kama mtoto, mimi napenda kusema. Shabiki kuna wakati hajui kama kuna kukosa, hajui kama kuna kusare. Yeye anachojua ni ushindi tu. Leo hii unaweza ukasema Nondo yule kafanya hivi, Islam enda kafanya hivi. Wale ni wachezaji. Hakuna mchezaji ambaye leo hii Cristiano Ronaldo timu yake imekosa ubingwa kwa sababu gani? Mechi ambayo ilikuwa ni ya kufanya maamuzi, golikipa kachoma goli. Leo hii Che Malone Fondoh kwenye fainali kachoma akasababisha penalti, lakini watu wakainuka wakapambana wakapata ushindi wakachukua kombe, si ndio? Kwa lazima tuwape support wachezaji wetu, lazima tupambane. Mimi naamini kama Mungu akisimama na sisi na sisi tukapambana kwa support wachezaji wetu, mimi naamini furaha ya Simba iko tu hapa katikati, lakini mwisho wa msimu au mechi za mwisho furaha yao inaweza ikageuka kusema kwamba da, msimu ujao la kwetu, ila sasa hivi tumelikosa.
Kizinga, Msimu uliopita Simba na Yanga walikuwa wanatumia uwanja wa KMC Complex.
Naam. Naam.
Msimu huu ulivyoanza Simba alikuwa anatumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Yeah.
Lakini baadaye akabadilisha akawafuata pale pale KMC. Inaelezwa kwamba nyinyi kama mashabiki kuna namna mnahofia kulingana na yale maandalizi ya ndani na nje ya uwanja.
Mpira ni mchezo wa wazi, lakini maandalizi ya nje ya uwanja nayo ni maandalizi sometimes yanaonekana, mengine hayaonekani. Labda tukiangalia hapo hapo Simba kilichomfanya atoke Meja Jenerali wanakifahamu?
Si parefu.
Simba alichagua uwanja ule akiwa anajua kwamba ni parefu, si ndio? Lakini kamati au bodi ya ligi wale wanaohusika kuhusiana na viwanja hawajaufungia ule uwanja, unaendelea kutumika. Kwa kulikuwa hakuna sababu ya yeye kutoka kule kuja KMC. Au anakuja KMC, sisi tunafahamu moja kwa moja huyu ni kama mchawi, na wanakuambia bora mchawi anayoishi mbali na nyumba unayoishi. Yaani yule mchawi anayeishi mbali au anaishi nje ya ulipo ni bora kuliko mchawi ambaye unaishi naye kwenye nyumba moja. Sasa Simba anakuja kwenye nyumba moja ambayo tulikuwa tunaishi naye akakimbia, anarudi mule mule. Kilichomleta kitu gani kama sio uchawi? Kwa hiyo hawa ni wachawi. Ndio maana nawaambia ndugu zangu, mchawi ndugu paka anatumwa tu. Huyu hapa amekuja, huyu mchawi. Lengo ni kuja kuhakikisha kwamba fitina atakayoifanya hizi mechi saba sisi tupotee. Kwa lazima tushikamane, lazima tumwangalie huyu mpangaji mpya aliyekuja anakuja kwa sababu zipi. Tukiligundua hapa, kwa sisi ni vita ambayo tunatakiwa tupigane, ima tumpige yeye au atupige sisi. Si umenielewa? Nikisema hivyo utakuwa umeshanielewa. Yes. Kwa hiyo kwangu mimi ujio wake, lakini sio hivyo tu, alitaka kupeleka mchezo dhidi ya TRA pale Azam. Yani umuelewi ujue. Yani huyu jamaa umuelewi kweli kweli. Yani wewe umechagua uwanja wa KMC, hapo hapo unataka mechi uipeleke Chamazi. Kuna nini? Yani Azam mwenyewe akashtukia, ah, wewe sio kweli. Unakuja kufanya nini?
CRDB mnakwenda kukipiga Mwanza pale dhidi ya Azam FC nusu finali.
Nusu finali tunakwenda kupiga pale. Na ndio maana nimesema na wana Yanga itakuwa ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo itakwenda kuamua hatima ya ubingwa tunaoshikilia wa CRDB. Ni vyema twende tukapambane. Watu wote kutoka Mwanza wanafahamu, tunawaomba tu yako maandalizi ambayo tunatakiwa kuyafanya kwa ajili ya kupokea timu. Nafikiri watakuwa wamenielewa. Lazima tupambane, lazima tujiandae. Jiandaeni watu wa Mwanza, sehemu mbalimbali, Ilemela, Misungwi, sijui wapi, kote andaeni namna gani mtaipokea timu yenu ya Young Africans kwa lengo la kwenda kupata ushindi dhidi ya Azam FC. Naamini mkishikamana kwa pamoja, mkitengeneza bomu la pamoja, Azam FC atakufa michezo yote miwili pale.
Kizinga, nikurudishe nyuma kwenye mechi ya Dodoma Jiji baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto kufanya makosa na Djigui Diarra kupanic ikapelekea akatoka nje ya uwanja. Wewe ni kati ya mashabiki ambao unaamini kwamba Diarra angeendelea kusalia uwanjani matokeo yasingekuwa vile?
Hapana, siamini hivyo. Mimi naamini katika kufungwa tu. Kama ipo kwenye kufungwa unafungwa tu. Diarra nani asifungwe? Kwa mimi naamini ubora wa Masalanga, ubora wa Diarra. Diarra alipata majeraha, akaomba kutoka, akatoka. Na hii lazima tuambie ukweli. Tuache maneno, kurishana maneno. Tunaonekana ni kiasi gani tunakuwa sio watu wa mpira. Anatokea mchambuzi mkubwa yuko kwenye chombo kikubwa cha habari, anakuambia Diarra alijivunja. Maana ya kujivunja maana yake nini? Diarra ni mchezaji ambaye madaktari wameenda pale, kuna tatizo. Wakuzungumza naye, unaendelea, siwezi kuendelea, ametoka nje.
Kwa nini usiulize daktari, njoo utupe majibu, Diarra anaendeleaje? Sababu tumemuona kwenye mchezo uliofuata, shida ilikuwa nini? Lakini unakwenda kumlisha maneno. Tuache mambo hayo, tuamini tu katika kile ambacho watu wameajiriwa kwa ajili ya kazi hizo. Daktari ameitwa, amemwangalia mchezaji, ameona hawezi kuendelea, basi atoke nje, mwingine aingie. Masalanga akasajiliwa kwa sababu ya nini? Kwa ajili ya kucheza. Amecheza kamba mbili. Kwani yeye ndo wa kwanza? Diarra hajaokota kamba nyingi pale. Diarra kashafungwa sana, hajafungwa na Sopu goli tatu. Ni mpira tu. Goli linapokuja kutaka kuingia linaingia kwa njia yoyote. Hata ile goli ambalo amefungwa Masalanga la kwanza, la pili, anafungwa tu. Sema tu uzuri wa Diarra kwamba kwenye zile V1 hivi mchezaji anapokuja yeye na kipa, mara nyingi Diarra kuna namna akipima hatua zake 90% anachukua. Umeelewa?
Sawa.
Yeah.
Tumalize na hii. Mashabiki wa Yanga mnafahamiana, matawi yote ambayo mko Dar, wengine pia wa mikoani mnafahamiana. Lakini inaelezwa kwamba mchezaji anapokea meseji nyingi za kulaumiwa kutoka kwenu nyinyi mashabiki wa Yanga. Hii imekaaje kama nyinyi mnamshutumu mchezaji wenu badala ya kumfariji na kuona ni sehemu ya mchezo?
Mchezaji anapopata meseji nyingi ndio tunarudi kule kule. Zile meseji nyingi, kuna meseji za kumfariji, kuna meseji za kumsema vibaya. Ndio maana tunasema afocus kwenye kazi yake, afocus kwenye kazi yake ili aendelee kupambana. Sababu hizo zitakuja kutokana na makosa aliyoyafanya. Lakini kuna vitu vya kujiuliza. Wewe ni mchezaji, zikija message 100 wakati wewe unaipa furaha timu. Mimi naamini Bakari Nondo ndio mchezaji mwenye mafanikio kuliko wachezaji wote pale Young Africans. Ndio mchezaji ambaye amebeba vikombe kuliko mabeki wote. Cannavaro hajachukua kama alivyochukua huyu hapa. Umeelewa? Sasa jiulize, wakati Bakari anafunga goli la pili dhidi ya Simba, ni nani aliyetuma meseji? Angalia kipimo pale. Meseji zilikuwa ngapi? Hapo alipokosea tu kwa sababu ya makosa ya kimchezo, meseji zilikuwa ngapi? Sio, umeelewa? Mimi niwaombe tu tuendelee kufocus na masuala yetu ya uwanja.
Tumalize Kizinga, juzi baada ya kuona mchoro wa namna ambavyo uwanja wenu ukikamilika utakuwa unatazamika hivi na hivi, mchoro mliuona bila shaka.
Niliuona.
Yaani unapata taswira gani ama unasubiri kitu gani mara baada ya uwanja wenu kuwa umekamilika?
Asante. Kwanza kwenye swala la uwanja hapo hapo, mimi nitumie nafasi hii kuwaomba sana wana Young Africans. Katika vilio ambavyo tulikuwa tunavilia sana, ilikuwa ni pamoja na kupata uwanja. Lakini pia miongoni mwa aibu ambazo tulikuwa tunazipata sana Simba na Yanga ni kwa sababu ya kutokuwa na maeneo yetu ya kujistiri. Tumekuwa tukihangaika kuomba huku na huku, tumefukuzwa Azam, wote tukaondoka. Tukakimbilia KMC, tumebanana pale, toka pale mmoja akakimbia kaenda Mbweni. Lakini leo hii kitu ambacho kimenisikitisha sana ni kuona wako wachambuzi wakubwa ambao wangetakiwa sasa kuwaambia hata Simba kwa hichi kilichofanywa na GSM na Young Africans kwa kuhakikisha uwanja saini inatoka na uwanja unaanza kujengwa mara moja. Simba wanatakiwa kuwa sehemu ya waige mfano wa Young Africans, lakini wao wametumika kama sehemu sasa ya kubeza kile kilichofanywa na Young Africans pamoja na GSM. Tuwaambie tu kweli, nyinyi mnatakiwa sasa kuwaambia wale ambao bado hawajakamilisha au hawajaingia kwenye taratibu za viwanja wafanye mpango, viwanja visimame. Tumekuwa kwenye aibu kubwa, wewe unajua, tunatukanwa, tunasemwa sana, lakini leo hii Engineer Hersi alisema kabla hajaondoka madarakani atahakikisha swala la uwanja limekamilika. Leo hii ukiangalia Young Africans wako kuna baraza la wadhamini, si unajua pale kuna baadhi ya viongozi kubwa sana. Kabla hajawa waziri mkuu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Mkuchika, Anthony Mavunde, lakini pia kuna Ridhiwani, lakini kuna Abbas Tarimba. Hili ni jopo la watu wazito sana. Wewe unaamini hawa watakwenda kuwadanganya wana Yanga? Hapana. Hawa ni watu ambao wako smart. Sawa, wamekaa na GSM 50% kwa 50%. Tuwaambie tu ukweli, hakuna tajiri ambaye anaweza kuja kuwekeza kwako yeye asipate. Kwa hiyo sisi wana Yanga tunamshukuru sana Engineer Hersi, tunamshukuru sana GSM kuhakikisha anatuletea namna yoyote iwe kwa njia yoyote. Tumepokea 50% kwa 50%. Asilimia hii 50 kwa 50 tutaishi nao mpaka kufa kwetu, na vizazi vitakavyokuja vitaishi navyo, kwa sababu leo hii tumekaa miaka mingi hatuna uwanja. Wako wafadhili wengi walikuja hapa wametujengea nini? Lakini leo hii tutakuwa na uwanja ambao utakuwa una mandhari nzuri na wenye hadhi ya kimataifa na eneo safi tutakuwa nalo. Tutakuwa hatuwezi tena kuhangaika kwenda KMC kulipa milioni sijui milioni 6, sio kwenda Chamazi, tunahangaika hangaika tu.
Kizinga, Mimi nikushukuru.
Sio maneno. Asante sana, nashukuru sana.
Yes, huyo ni shabiki wa klabu ya wananchi Young Africans Kizinga, nikizungumza naye hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye timu yake kuelekea mechi 7 ambazo zimesalia kukamilisha msimu huu wa 2025 2026, na kubwa ambalo amezungumza yeye kwamba Azam ndiye ambaye ameshika hatma ya ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, vivyo hivyo pia ubingwa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup. Endelea kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike YouTube channel ya Manara TV. Usiache kutufollow kwenye kurasa zetu za Instagram Manara TV, Facebook Manara TV. Mimi ni Umu Mdoe, nyuma ya kamera yuko Stan Mapicha. Hii ni Manara TV. Kwa heri kwa sasa.